Shida iliyopo ni kwamba sisi wanawake ni watu wa binafsi sana. Sisi wanawake ni watu ambao tunajifikiria sisi wenyewe. Sisi wanawake tulishajijengea picha za kuwa wahanga, kiasi kwamba tunajifunza kuangalia wanaume katika ubaya tu. Sisi wanawake hatujipi nafasi ya kutazama wema wa wanaume uliopo kwa sababu akili zetu zimejaa kujiona sisi ni wahanga. Sisi tunaamini hatuna makosa yoyote. Migogoro na matatizo yanayotokea kwenye ndoa zetu yote tunawaelekezea wanaume. Lawama zote wanapewa wanaume. Kiasi kwamba kuna baadhi ya wanaume wazuri wanafanya kila kitu kwenye familia zao, lakini wanakosa kuthaminiwa kwa sababu wanawake wengi wamejijengea picha ya kuwatazama wanaume kama watu wabaya. Wanaume wengi leo hii wamekata tamaa na wanashangaa nini kinachoendelea. Wanawake wamekuwa ni watu wa kulaumu, wanawake wamekuwa ni watu wa kuwaonyeshea vidole wanaume, wanawake wamekuwa ni watu wa kuona upande mbaya tu wa wanaume pasipo kuona upande mzuri wa wanaume. Watu wanapambana kwa kila namna, wanahangaika na familia zao, wanafanya kila kitu kwenye familia zao, mwisho wa siku wanaambulia lawama. Matatizo, changamoto, migogoro, vyote vinavyotokea kwenye familia, wanawake wanatamani vielekezewe kwa wanaume. Wao ni malaika, yani sisi wanawake hakuna chochote tunachokikosea. Sisi wanawake hatuamini kwamba sisi tunaweza kuwa chanzo cha matatizo fulani kuingia ndani ya ndoa zetu. Hilo ni swala ambalo tunalikataa. Wanawake wengi sana tungetoka kwenye huu upande wa kujiona sisi wahanga na tukaamua kukaa katika kweli, tukawa ni watu ambao na sisi tunajichunguza, na sisi tunajikubali, na sisi tunaamua kujikosoa pale tunapokosea. Wanaume wengi sana wangeishi kwa amani. Lakini kwa bahati mbaya wanaume wengi wamekuwa ni watu wanaolaumiwa kwa sababu tu ya jinsia yao. Kuna watu hapa hawana changamoto zozote, lakini vitu vidogo vidogo tu vinavyojitokeza kwenye maisha vinaleta picha kubwa, kwa sababu wanawake wanajionaga kama wahanga. Sisi ndio tunaonewa, sisi ndio tunanyanyasika, wanaume ni wakatili, wanaume ni nini. Mpaka leo hii kwenye jamii zetu wanawake wengi sana wanapenda matokeo yawe yanazungumziwa, lakini hawataki watu wazungumzie changamoto zinakoanzia. Unajua, mimi niwaambie tu ukweli, mara nyingi sana watu ambao huwa wanaongea upande wa kuwatetea tu wanawake na kulaumu wanaume huwa wanasahau kuangalia chanzo cha matatizo, nini kinasababisha wanaume wafikie pale. Kwa sababu sisi wanawake ni watu ambao tunaweza kuteka hisia za watu, yani sisi tuna hiyo tabia ya kuteka kabisa hisia za watu, kiasi kwamba mtu unaweza ukakaa kwa ujasiri ukiwa unatetea wanawake kabisa, una uhakika hawa wanawake ni watu wanaoonewa, lakini kumbe hayo matatizo ndani ya nyumba zao walianzisha wao wenyewe. Fikiria, kuna wanaume wanafanya kila kitu kwenye familia zao, kuna wanaume wana provide, wanafanya kila kitu, lakini wanawake wanaangalia upande mbaya tu. Wanaume hawapewi shukurani, wanaume hawathaminiwi, wanaume hawapongezwi, wanaume hawafanyiwi kitu chochote kizuri zaidi ya lawama. Wanawake wengi sana kwenye familia zao wanakaa kimya, hawawasifu waume zao, hawawashukuru waume zao, hawawathamini waume zao, wala hawawaonyeshi kwamba waume zao wana nafasi kubwa sana kwenye maisha yao. Kiasi kwamba wanawake wanakaa tu kimya, wanasubiri siku mwanaume huyu akosee aanze kupewa lawama. Wanaume wengi wanajikuta wanajuta, nimeoa nini hiki? Mtu anapambana kwa kila namna, anafanya kwa kadri awezavyo, lakini mara nyingi sana amekuwa akipokea lawama badala ya kupewa shukrani. Amekuwa anapokea lawama badala ya kupongezwa. Hapati hata nafasi ya kuambiwa mume wangu unafanya hiki na hiki ni kizuri ndani ya nyumba, mume wangu asante kwa hiki na hiki unachofanya, mume wangu nikupongeze kwa namna ambavyo unapambana na maisha. Hakuna mtu anayekumbuka kufanya hivyo. Asilimia kubwa sisi wanawake tumejaa lawama. Wanaume hivi, wanaume kile, wanaume kile. Na ndio maana hata mtu akijitokeza akatoa somo la kuwajenga wanawake, utasikia huyu hawajui wanaume. Wanaume hawako hivyo, wanaume sijui nini. Yaani sisi tulishajifunza kuwaweka wanaume kwenye nafasi mbaya tu. Mimi nawaambia ukweli. Uchungu wa baba, uchungu wa mwanaume utakuja kuujua siku asipokuwepo. Sasa hivi yupo. Ukiwa na shida yoyote unamwambia, watoto wakiwa na shida yoyote unamwambia, bili mbalimbali pale nyumbani unamwambia, kila kitu unamwambia, yeye anatoa. Na sasa hivi unashindwa kumthamini. Wewe ni mtu ambaye umekaa ukilaumu kila kitu kinachofanyika. Ikitokea migogoro, ikitokea ugomvi, ikitokea shida, mwanaume ndo anayeanzisha. Lakini siku huyo mwanaume asipokuwepo kwenye familia, siku utakapoanza kusimama wewe mwenyewe kama baba na kama mama, utakuja kunielewa.
Wanaume ni watu wenye umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yetu. Wanaume ni watu wenye umuhimu mkubwa sana kwenye familia zetu. Wanaume hatupaswi kuwaweka huko tunakowaweka kwa sababu wanapambana sana kwa ajili ya familia zetu. Maendeleo ya familia nyingi sana yanatokana na wanaume kusimama kikamilifu. Lakini wengi wanapokea lawama. Kuna mtu mmoja aliwahi kunitafuta akasema, mimi kila kitu nafanya kwenye familia yangu na kila kitu, mahitaji yote ambayo mke anahitaji, nafanya maendeleo, kila kitu ninachofanya namshirikisha mke wangu, kila kitu. Lakini huwezi kuamini, mwanamke wangu ni mtu ambaye ananituhumugi usaliti always. Na hakuna chochote kibaya ambacho mimi nakifanya. Ni vile tu anavyohisi yeye na akili zake. We mwanaume mimi sikuelewi. We mwanaume sasa hivi unachelewa kurudi. We mwanaume sasa hivi nini? We mwanaume sasa hivi nakuona umebadilika. We mwanaume sasa hivi hiki. Halafu anakwambia hakuna mabadiliko yoyote. Mtu ameamua kukaa na watu ambao wanampa story mbaya kuhusu ndoa, wanampa story mbaya kuhusu wanaume, anaamua kuzibeba na leta kwenye familia yake. Wanaume wengi wana mizigo mizito, hawana pa kusemea. Mtu anaishi, anasemwa vibaya na mke, analaumiwa na mke, ananyoshewa kidole na mke, pasipo shida yoyote, pasipo kosa lolote. Na wengine wanawake wanaanzisha migogoro kwenye familia zao huku ndani, kidogo tu kikijitokeza wanakimbia kwenda kuwasemelea wanaume kwenye familia, kwenda kuwasemelea wanaume kwenye vyombo vya sheria, kwenda kuwasemelea wanaume kwa watu, wanawatangaza vibaya waume zao. Lakini mimi nataka nikwambie, je, ni kweli mwanaume wako ni mtu mbaya tu? Mwanaume wako hana umuhimu kwenye familia? Mwanaume wako hakuna kitu kizuri anachokifanya kwenye familia? Mwanaume wako kweli yuko vibaya hivyo tu ambavyo unamzungumzia? Umuhimu wa mwanaume utauona siku usipokuwa naye. Siku ambayo wewe utakuwa umesimama kama baba na mama kwenye familia, watoto wanakuangalia, kodi inakuangalia, bili mbalimbali zinakuangalia, ada inakuangalia na kila kitu kinakuangalia. Wanawake, mimi naamini tungejitoa kwenye huu upande ambao tunajiwekaga kama wahanga tu, kuna kitu kikubwa sana kingebadilika kwenye ndoa zetu. Mimi pia naweza kusema ni mmoja wapo, nilishawahi kuwa kwenye hizo nafasi zenu, nafasi za kuwa mtu wa lawama tu, mtu nisiyetaka kuangalia chanzo, mtu ninayefocus kuangalia matokeo. Kuna vitu vingine wewe unavifanya wewe mwenyewe, lakini unapokataa kujitazama, unapokataa kujiangalia na kufocus kuwa mtu wa kulaumu kwamba sisi ni wanawake, sisi tunaonewa sana, sisi ndio nini, huko kujitirisha huruma kunazalisha tabia ambazo haziishi ndani kwako. Yaani una tabia wewe ndani yako ambazo zinaleta migogoro, lakini huwezi kuziona kwa sababu mara nyingi sana unajiona wewe ni mtu unayeonewa tu. Wakati mwingine kaa chini ufikirie, hizi shida zinazotokea kwenye ndoa yangu ni kwa ajili gani? Shida iko wapi? Je, shida ni mume wangu tu au shida ni nini? Mwanamke, mthamini mwanaume wako, mpongeze mwanaume wako, mtie moyo mwanaume wako. Anapofanya jambo zuri mume wako, mshukuru. Kuna watu wanatamani hiyo nafasi ingejitokeza kwenye maisha yao, lakini haipo. Wanaume hawapo tena. Na kuna watu wanatamani kurudisha muda nyuma, wawaone waume zao, lakini haiwezekani. Wewe leo hii una mume wako yuko ndani ya nyumba, anarudi, anatimiza majukumu yote hapo nyumbani, mahitaji yote mnayapata, kila unachohitaji unakipata kwa wakati. Mwanaume anapambana kwa kila namna kuhakikisha mahitaji yako wewe unayapata, lakini wewe umekaa tu ukiwa unalaumu. Akikwambia kitu, hapana wanaume wanatupangia sana, hapana wanaume wanatutesa sana, hapana wanaume sijui ni nini, wanawake tutafute pesa. Yaani unaamini kwamba wewe yote unayoyapitia inatokana na kwamba una pesa. Lakini wakati mwingine hapana, ni changamoto tu za kawaida. Naomba nikuwekee mfano wa mimi mwenyewe tu kwenye maisha yangu kabla sijaelewa nini ni nini. Nilishawahi kukaribia kupigwa na mume wangu. Sikupigwa, ila nilikaribia kupigwa kwa sababu ya kinywa changu mwenyewe. Na hili nilikuja kulijua baada ya kujitafakari. Wanaume sio watu wabaya. Kunaweza kukatokea tu mabishano kati yenu. Namna ambavyo wewe unakitumia kinywa chako, ulimi wako huu unaweza ukakuponza. Hafu sisi wanawake tunapokuwaga kwenye hali za hasira, tunaongeaga kila tunachojisikia. Yaani unaweza ukaropoka kitu kiasi kwamba wakati mwanaume anakuja kukuambia uliniropokea hivi, unaweza ukakataa. Wanaume pamoja na kwamba wanakuwaga na hasira, wengi ambao wametokea kwenye familia za kawaida, wengi ambao wametokea kwenye malezi mazuri, huwa wanajichunga sana maneno ambayo anakutamkia wewe mkewe. Yaani ukisikia mwanaume anaongea lugha za matusi sana kwa mke wake, ujue huyo tu malezi yake yalikuwa na changamoto, ametokea kwenye familia ambayo sio nzuri, kuna tatizo mahali. Ndio maana amekuwa ni mtu ambaye ana matusi, wakati mwingine ni mazingira ya makuzi yake yeye binafsi, baada ya kujitegemea kwenye kuwa kijana, aliishi maisha fulani, au kuna sehemu fulani ambazo yupo ambazo zinampelekea yeye kuwa mtu aliyezoea hizo lugha mbaya.
Lakini wanaume mara nyingi sana huwa wanachagua maneno ya kututamkia wanawake. Lakini sisi tunapokasirika hatuchagui neno. Chochote unachojisikia kukitoa kwenye kinywa chako unamtolea mwanaume. Wanaume wengi sana walipambana, walifanya kila kitu. Mwisho wa siku walipoona mimi hapa hakuna shukrani ninayoipata kutoka kwa huyu mwanamke, waliamua kuziacha familia. Leo hii huyo mume wako yupo, anaamua tu kuvumilia hayo unayoyafanya. Yaani mwanaume yeyote jamani anapenda kuthaminiwa. Tusiwe waongo. Mwanaume yeyote anapenda kuthaminiwa na mwanaume yeyote anapenda kuwa na mwanamke muelewa. Yule ambaye wakati mwingine anakubali kujikosoa yeye mwenyewe kwamba na mimi hapa nina changamoto, na mimi hapa nina makosa, na mimi hapa siwezi kuwa sawa, hapa na mimi nina changamoto. Mwanaume yeyote anapenda kuwa na huyo mwanamke. Mwanamke ambaye anakaa chini na kujikosoa. Lakini ubaya ni kwamba sisi wanawake hatuna hiyo nafasi. Wanaume lazima wawe wabaya, watake wasitake. Chochote kitakachotokea kwenye familia, shida ni wanaume. Walioanzisha ni wanaume. Nini ni wanaume. Unaposema kwa nini mtu asemei wanawake? Kusemea wanawake maana yake tutakuwa tunazungumzia matokeo. Tunapoanza kuzungumza kwenye nyanja za familia huku chini, maana yake huku tunazungumzia matatizo yanakuanzia. Vitu vingi sana ambavyo wanaume wanavionyesha kwenye jamii ni matokeo ya mambo ambayo wanaanzia nayo ndani ya nyumba zao. Kuna vitu wanavipitia huko na wake zao, ndio maana wanaanza kuonyesha vitu fulani. Kwa hiyo watu mtakaa tu mlaumu, kwa nini wanaume wanafanya hivi na hivi? Kwa nini wanaume wanafanya kile na kile? Kuna mwingine alishakaa kama mwanaume vizuri, akawa baba bora kwenye familia yake, akafanya kila kitu, lakini hakuwahi kuambiwa asante na mke wake hata siku moja. Mwanaume alikuwa anapambana kwa kila hali, lakini mwanamke wake hakuwahi kukaa hata siku moja akamwambia mume wangu nashukuru sana, unanisaidia sana, familia yetu inaenda vizuri kwa ajili yako. Hakuna. Kuna wanaume hawajawahi kusikia hayo maneno kutoka kwa wake zao. Wake zao wanasubiriaga vijitokeze vichangamoto, hapo ndio waongee maneno mengi sana ya kulani. Mtu aseme najuta kuolewa na wewe. Najuta nilianzaje kuolewa na mwanaume kama wewe. Li mwanaume kama wewe, kwa nini nilikuwa na wewe? Natamani hata tungeachana nianze upya na maisha yangu. Hapo mwanaume ameshafanya kila kitu kwenye maisha ya huyo mwanamke. Katika kitu ambacho mwanaume huwa hasahau kwenye maisha yake ni hayo maneno mabaya anayopewa na mwanamke. Kwa sababu mwanaume anapojitoa anajua kabisa kwamba anapambana, anajua kabisa anatimiza mahitaji yangu pale nyumbani kama baba, anajua kabisa nimesimama kwenye nafasi yangu kikamilifu. Yale maneno anayoyapokea kipindi mpo kwenye migogoro, kipindi mpo kwenye ugomvi, mwanaume anamkaa sana kichwani mwake. Kiasi kwamba mwanaume anakaa anapiga mahesabu kwamba ina maana mke wangu haoni jema lolote la kwangu mimi hapa. Na kuna wanaume walishawahi kuondoka kwenye familia kwa namna hiyo. Mtu anakwambia, dada, mimi mke wangu alikosa shukrani kabisa. Hakuwahi kunishukuru wala kunipongeza kwa namna yoyote. Hakuwahi kusema mume wangu hiki ulichokifanya ni kizuri. Hakuwahi kusema asante kwa hiki. Watu mnakaa kimya tu. Mwanamke, unapoishi kwenye maisha ya ndoa, ishi kwenye maisha ya ndoa. Inapotokea mwanaume wako amefanya jambo zuri, mshukuru, thamini, tambua mchango wake. Na hata linapotokea baya ukizungumza, uwe unazungumza kwa sababu yote huwa unayazungumza. Usiwe unapenda kukaa kimya. Unasubiri mwanaume akosee ndo uanze kuongea. Unataka tu huu upande mbaya wa mwanaume ndo ukae uujadili. Mbona upande mzuri hautaki kuujadili? Asilimia kubwa sana wanawake ndio tunafanya hivi vitu kwenye maisha yetu. Mimi siku nilipoamua kutoka kwenye huo upande wa kujihurumia, ndio niliipata ndoa ya kweli, nikaipata furaha ya kweli, ndio nikaona ndoa ni kitu gani. Pale ambapo niliamua mimi mwenyewe kuwa mtu wa kukubali pale ninapokosolewa kwamba hapa umekosea. Na wakati mwingine hata mimi nakaa chini najitafakari, hivi kwa nini shida itokee hapa? Hapa kuna nini? Hapa inatakiwa nirekebishe, hapa inatakiwa nitengeneze. Hii namna ambayo tunawazungumziaga wanaume kuwaweka huko tulikowaweka, kunatufikisha hapa leo. Changamoto kwenye ndoa za watu haziji kuisha, kwa sababu shida inaanzia ndani ya wanawake na vitu ambavyo tunavifikiria. Tulishawaweka wanaume huko. Yaani unakuta mtu anasimama kwa ujasiri, wanaume sio wa kuhurumiwa, wanaume sijui nini, wanaume sijui kilienda kikarudi. Lakini kuna watu hapa familia zao wanaume ndio wamezibeba kwa kila kitu. Hata wao wanaozungumza hivyo, walipokuwa na wanaume, wanaume walikuwa wanawahudumia, wanafanya kila kitu. Lakini leo hii yeye amemshinda, ametoka, akashindwa kukaa kwenye nafasi yake kikamilifu, ametoka, anaanza kuwa inspire na wengine. Anawafundisha wengine kuona tu ubaya wa wanaume. Oneni na uzuri wa wanaume, oneni na ubora wa wanaume, oneni na nafasi za wanaume, kwa sababu kwenye familia wanafanya vitu vingi sana. Tukiachana na hizo kasoro zao, tukiachana na hayo madhaifu yao, kuna vitu vya muhimu sana ambavyo wanaume wanavifanya kwenye maisha yetu. Lakini sisi wanawake tumejaa ubinafsi, na matokeo yake tunasema wanaume ni wabinafsi. Fikiria, nikupe wewe nafasi ya mwanaume, hivi unaweza ukafiti? Yaani wewe kila kitu watu wanakutegemea wewe.
Kuanzia watoto wako, mke wako, wazazi wa pande zote mbili, na bado una maendeleo yako binafsi ya kuyafanya. Na bado familia yako inakuangalia wewe uwe na future, uwe na maono kwa kuwapeleka. Fikiria, ungelikuwa ni wewe, ungeweza kubeba mambo yote hayo? Ungeweza kuvaa viatu vya mwanaume na ukatoshea? Kodi ikiisha, yeye atajilalamisha tu, lakini wewe mke huwezi kumsaidia chochote, huwezi kumwambia laki hii hapa, huwezi kumwambia nini. Labda utampa tu maneno ya faraja, lakini maneno hayawezi kuwa mbadala wa pesa. Lakini mwanaume maneno tu yale anajisikia vizuri. Mwanaume analalamika kuhusu kitu fulani, mwenzako sasa hivi nimebanwa, sasa hivi sina hela, sasa hivi sina nini. Lakini anapoondoka anatakiwa kuachie wewe pesa. Amelalamika hana pesa, lakini watoto kama wana mahitaji inabidi tu umuombe. Na mwanaume halaumu, anaumia, ndiyo sina pesa, na anatakiwa kutoa pesa. Anatakiwa apambane kuhakikisha chochote kinapatikana hapo nyumbani. Yeye awe na pesa asiwe na pesa, mahitaji yote yanayohitajika hapo nyumbani anatakiwa kutimiza. Kwa sababu mwanaume akisema sina pesa, yani sasa hivi hali yangu ni mbaya, haijawahi kutokea mke akasema sasa hivi tunafunga tunaacha kula hapa nyumbani kwa sababu wewe una pesa. Lazima pesa ya kula itoke. Mwanamke labda utamtia tu moyo na nini na nini, lakini mwisho wa siku mwanaume anatakiwa fight, pesa ipatikane, mle. Na mwanaume akiona familia yake imelala njaa, yani anaweza kajiona yeye ni baba mjinga kuwahi kutokea hapa duniani. Mwanaume yeyote anayejitambua vizuri, ambaye anasimama kwenye nafasi yake, siku akaona nimeshindwa kupata eti familia yangu ikalala njaa, anajiona yeye sio baba wa, yani yeye ni baba wa ajabu kuwahi kutokea. Na hiyo kwa mwanaume yeyote anayejitambua haijawahi kutokea akailaza familia yake njaa. Anapambana kwa kila namna kuhakikisha kila kitu kinapatikana kwenye familia. Kuna kipindi wanaume wanapitiaga maisha magumu. Unakuta yeye mwenyewe mfukoni hana hata 100, lakini lazima ahakikishe amejibana, amerudi na hela kidogo tu kwa ajili ya familia. Anajua nyumbani siwezi kuacha hivi hivi, ndiyo sina, lakini nyumbani kule wananitegemea. Mwanaume anafanya chochote ili mradi alete pesa nyumbani, watoto wale, mke ale, familia ilale pazuri. Mwanaume anapambana. Kodi akidaiwa, mwanaume atapambana kwa namna yoyote ile. Hawezi kukaa mpaka mfukuzo labda mkalale nje, haiwezekani. Wanaume wana mizigo mizito wamebeba. Lakini sisi tumekazana tu, wanaume wabaya, wana roho mbaya, wana hiki, wana hiki. Mimi nafasi ya wanaume siwezi kukaa kiukweli. Inafikaga wakati mimi namuulizaga mume wangu kwamba hivi nyinyi kama wanaume huwa mnajisikieje? Pamoja na haya mambo mnayoyafanya kwenye maisha yetu sisi wanawake, lakini jaribu kuangalia jamii namna inavyowazungumzia nyinyi wanaume. Hivi nyinyi wanaume huwa mnajisikieje? Unakuta mwanaume wangu anasemaga tu, sasa hayo ndio maisha, utafanyeje? Ndio ilivyo sasa. Sisi wanaume ndio tunavyotazamwa, inabidi tubaki kuwa hivyo, hatuwezi kubadilisha kilichopo. Tujifunze kuwa tu kawaida, tutoke huku. Yaani mimi naamini kwamba huku kwenye uhanga tulikowekwa huku haitakiwi kukaa hivi. Kwa sababu kila watu wana maisha yao, kila watu wana familia zao, kila watu wana ndoa zao. Kwa hiyo ikitokea kuna mwingine ni mhanga, haiwezekani watu wote kwenye ndoa wakawa ni wahanga eti kwa sababu ni wanawake. No. Hata wanaume, usije ukafikiri kwa sababu wanaume wengine hawapitii, ukafikiri kuna wanaume ambao, yani wanaume wengine hawapitii changamoto kutoka kwa wanawake, usije ukafikiri ni wanaume wote hawapitii. Wanaume hivi hivi sasa hivi wanapitia changamoto. Lakini tukizungumza watu wanasema mna mwanaume hawezi kupitia hivyo. Mwanaume gani anaweza kavumilia hivyo vitu? Kwa sababu wanaume wanakaaga kimya, nayo mambo yanawatesa ndani ya mioyo yao. Tujitahidi sana kuwapongeza wanaume, kuwatia moyo wanaume, kuwaonyesha umuhimu wao kwenye familia zetu kabla hawajatoweka, kwa sababu wapo sasa hivi tunawaona wanafanya kila kitu. Mimi naamini watoto ambao waliwahi kuishi bila baba kuna kitu watakuwa walijifunza. Namna mama alivyokuwa anahangaika kuhakikisha familia kuna vitu vinapatikana, mama anateseka, mama anapambana, ni tofauti na baba akiwepo. Baba alikuwa na mchango, anaweza akasaidia. Au hata kama maisha yalikuwa ni duni, walikuwa wanasaidiana. Sasa baba hayupo, mama inatakiwa asimame kwenye nafasi zote. Ni kazi. Mimi nakwambia tu kweli. Umuhimu wa mume wako usipouona sasa hivi, nafasi ya mume wako usipoiona sasa hivi, utaiona siku asipokuwepo kwenye maisha yako. Aidha kwa kuwa ameondoka hapa duniani au kwa kuwa ameamua tu kutafuta maisha yake mengine alipoona shukrani kwako imekosekana. Kuna wanaume wengine wanaamuaga tu kwamba nimeshapambana kwa kila namna, lakini huyu mwanamke ameshindwa kutambua nafasi yangu, anaamua kujiondokea na kuacha na maisha yako. Kwa sababu hana umuhimu, kwa sababu yeye ni mtu mbaya, anakuacha utafute huyo mwanaume mzuri ukae naye. Ni kweli changamoto kwenye maisha zipo, lakini wema wa wanaume upo. Na haimaanishi kwamba ndoa zote wenye matatizo ni wanaume au wanaoanzisha matatizo ni wanaume.
Wakati mwingine ni sisi wenyewe wanawake, lakini sasa ndio hivyo, tulishakaa huko kwenye nafasi, sisi wanawake tunaonewa sana, sisi tunaumizwa sana, yani sisi huko tulishazikwa kwenye ujinga huo wa kujihurumia kwenye vitu vya kipuuzi. Tutoke huko, tuamke huko, tuone kila mtu nafasi yake iko wapi. Na wewe ukae chini ujitafakari pale unapokosea, ukae chini ukubali kosa lako, uelewe kwamba na mimi hapa nina changamoto. Hayo ndiyo maisha. Lakini hii kazi ya kulaumiana kijinsia, mtu unataka usimame useme wanaume wako hivi, wako hivi. Mtu akiwaongelea wanaume, yani wewe huwajui vizuri wanaume. Hujawahi kuona wanawake wakijumuisha wanaume wote kwenye wanawake wote kwenye kuwazungumzia kwenye swala fulani. Mwanaume yeye anaishi maisha yake, akisikia mke wa fulani huku kuna nini kimetokea, yeye labda atajihami tu kwamba kwa sababu yule mke yule fulani alimfungulia mke biashara akaenda, hebu na mimi niwe makini na mke wangu. Wanajihami tu, lakini hawezi kusema na wewe ataanza kukutazama kama huyo mwanamke mwingine. Lakini sisi wanawake ndio tunavyowatazama wanaume. Ukishasikia story kwenye maisha ya mtu unaichukua. Wengine mnakaa mnaanza kuhadithia waume zenu. Ah, nyinyi wanaume mna roho mbaya sana nyinyi. Yaani nyinyi wanaume nyinyi mna roho mbaya. Sijui nyinyi wanaume mlikuweje. Unamwambia mme wako. Mme wako hana hata shida yoyote. Anashangaa umekaa unasema nyinyi wanaume mna roho mbaya, ukiwa umemjumuisha hadi yeye. Wanaume wanapitia mengi sana. We kweli ukae usikilize story ambayo inakuzungumzia we kwa ubaya? Kwa sababu unaposema wanaume maana yake unazungumzia wote. Na unamtarget kabisa mume wako, yaani nyinyi mna roho mbaya nyinyi. Mimi kuja kuamini nyinyi wanaume hata siwezi. Halafu wewe kumbe hauna shida yoyote. Halafu wewe kumbe ni baba bora. Halafu wewe kumbe huna makando kando. Unajisikiaje unaposikia hizo story kutoka kwa mke? Wanaume haya mambo wanayapitia kwenye ndoa zao kwa sababu ya ubinafsi wa wanawake. Yaani wanawake wanaonaga sisi tunaonewa sana, sisi haki zetu, sisi sijui nini. Ila mimi niwaambie tu kweli. Ukishindwa kuitambua nafasi ya mume wako, ukishindwa kuona umuhimu wa mume wako, ukishindwa kuona ubora wa mume wako kwenye familia, ukishindwa kuona mambo mazuri ambayo mwanaume anayafanya, matokeo yake ukawa ni mtu wa kutazama mabaya tu. Siku moja wakati hayupo ndio utakaoanza kutafakari, lakini mume wangu alikuwa ananisaidia hiki, hiki, hiki na kile. Umuhimu wake utauona. Sasa hivi venye yupo hapo, kila kitu unamuomba, mahitaji yote unamuomba. Mbona wewe utamzungumzia unavyojisikia wewe? Kwa sababu yupo ndani ya nyumba yako. Analala na kuamka na wewe, na mahitaji yako yote anayatimiza. Kila unachotaka unapata. Ndio maana una nafasi ya kumzungumzia vibaya. Siku moja asipokuwepo sasa, maisha yako yakakulazimu wewe usimame kwenye kila nafasi. Hapo ndipo wanawake wengi sana wanapoanzaga kulia. Unajua wajane wengi sana huwa hawalii sana ile siku ya msiba, lakini huwa wanaanza kulia matatizo yanapoandamana afu yanamuangalia yeye atatue. Wengi ndio wanapoanzaga kuhuzunika kwamba angekuwepo mume wangu angenisaidia, angekuwepo baba fulani angenisaidia. Kwa hiyo usisubiri hiyo ifikie. Tengeneza tu ndoa yako. Wakati mwingine kubali kukaa kama binadamu wa kawaida. Toka huko kwenye uhanga. Hakuna cha nani muhanga, hakuna cha nini, maisha yametofautiana. Wewe mwanamke hujaumbwa kuwa muhanga. Wakati mwingine shida ziko kwako, lakini wewe walipokuvisha hilo vazi la kwamba wewe ni mtu wa kuonewa na wewe umekaa huko, kwa hiyo akili zako hazifanyi kazi kabisa. Huwezi ukawaza kabisa kwamba na mimi nitakuwa na changamoto. Utakaa tu ukiwa unamnyoshia kidole mme wako kila siku. Migogoro na matatizo yote, chanzo ni wewe mme wangu, chanzo ni wewe mme wangu, lakini shida iko kwako. Na hili wanawake wengi wanakuja kuligundua pia. Mwanaume akiamua kuoa mke mwingine, hapo ndo unakuta unaanza kusema ni kweli na mimi nilikuwa nina matatizo, ni kweli na mimi nilikuwa nakosea hapa. Nimeshapata wanawake wa hivyo wengi sana. Mtu anakuja kushtuka kwamba wewe dada ulikuwa utetei wanaume, ulikuwa unatoa elimu za kweli, lakini nilikuwa sijui. Mtu ananiambia mimi wameshajitokeza baadhi, sio wengi, kwa sababu mpaka ya wakute. Mtu anajitokeza sema dada, mimi nilikuwa na mwanaume mzuri, lakini nilikuwa sijui namna ya kuishi naye. Kwa hiyo alikuwa ananitumia sana masomo yako, lakini nilikuwa nakataa, naona wewe unawatetea wanaume, lakini mwisho wa siku mume wangu ameondoka, hayuko nyumbani. Sasa hivi ndo nimeanza kuona kumbe na mimi kweli sehemu 1 2 3 nilikuwa nakosea. Sasa inasaidia nini ukishajua baada ya mwanaume kuondoka? Baada ya mwanaume kwenda kuoa mke mwingine, wanawake wengi ndo tunajifanyaga sasa tunaanza kubadilika. Unabadilikeje wakati matokeo yameshakuja? Badilika huku mwanzoni, tengeneza maisha yako mapema kabisa. Kaa chini, acha ubinafsi. Fikiria. Mume wako anaposema hapa una changamoto, usione kama amechanganyikiwa. Mimi sidhani kama kuna mwanaume anaanzaga tu kumtwisha mke wake vitu ambavyo havipo. Mwanaume anaongea kitu ambacho kipo. Mke wangu una changamoto hapa 1 2 3. Kwa nini usirekebishe hiyo changamoto? Unakimbilia tu hawa wanaume wanatuonea sana, mkikaa kwenye makundi hawa wanaume hawa wanaume. Lakini pale kila mtu na mume wake, kila mtu na maisha yake, kila mtu na ndoa yake. Watu hamfanani. Pengine kweli wewe anayeongea changamoto iko kwa mume wake, lakini wewe pengine kwako isiwe hivyo.
Changamoto iko kwako, lakini wewe unakaa kwenye ule upande mnaoteteana, mpo wengi pale, na wewe unaamini kwamba na mimi naonewa, kumbe haiko hivyo. Mwingine alinitafuta akaniambia, dada, mimi mume wangu ameshaoa mke mwingine hapa ninapoongea na wewe. Natamani ungenisaidia. Nikasema sasa nitakusaidia nini? Mke ameshakuja, huwezi kumuondoa. Inabidi tu ukubali kuwa bi mkubwa. Ananiambia mume anielewi sasa hivi ninavyomwambia nitajirekebisha, nimebadilika, anielewi. Nikamwambia dada, umechelewa. Unasubiri mpaka mwanaume aondoke ndio unaanza kuuona umuhimu wake. Nani atakubali kurudi kule? Kasha teseka na wewe, ameishi miaka mingapi na wewe? Huyo dada ananiambia, dada, nina miaka 12 kwenye ndoa. Miaka 12 mwanaume ameshalalamika naye miaka yote hiyo. Uje umrudishe ndani ya mwaka mmoja ambaye ameoa mke mwingine, tumwambie nimebadilika. Nani atakuelewa? Matokeo yake unakuta mwanamke akishaona amekosa njia, njia iliyobaki ni kwenda kumchafua mwanaume kwa watu. Ah, wanaume usiwaone hivi. Wanaume wana roho mbaya. Wanaume wakishapata pesa, acha wanabadilika. Lakini kumbe shida sio pesa. Shida unajijua ni wewe, ulikuwa usikii. Na vile ulikuwa unajiweka kwenye huo upande wa uhanga kwamba mimi naonewa, mimi naonewa. Kila kitu umejikunyata unaonewa. Matokeo yake mume ameondoka ndio unaanza kusema lakini na mimi nilikuwa na shida. Yaani mimi nakubali. Sasa ukianza kututhibitishia wakati mume ameondoka, tutakusaidia nini? Mimi nimeshakutana na wengi sana. Mtu anakuja kuanza kukubali ukweli, kashachelewa. Dada, mimi mume wangu alikuwa ni mwanaume mzuri, ameshaondoka. Sasa nitakusaidia nini? Ameshaondoka nyumbani. Ndio basi, shatokea hiyo. Huwezi kumrudisha. Mtu umekaa naye miaka 8, miaka 9 ukiwa na tabia hizo hizo. Mwaka mmoja umefika, amefanya maamuzi ya kuondoka, umwambie kwamba wewe kwenye miaka 8 yote ulishindwa kubadilika, lakini mwaka wa 9 ndio utabadilika. Mwanaume gani atabaki? Matokeo yake ndo kama hivi. Watu wataendelea kusema oh, wanaume wakipata hela wanaoa wanawake wengine, wanatafuta watu wa hadhi yao. Ndio ilivyo, inaendelea kuwa hivyo, inaendelea kuwa hivyo. Lakini watu, changamoto zinaanzia ndani yetu. Changamoto zinaanzia kwenye sisi kujiona malaika, sisi kujiona waonewa, sisi ni watendwa, tunatendewa sana sisi. Ila sisi hatuwezi kutenda kwa mtu mwingine. Mtu unapokuja kwanza kusema lakini na mimi naweza kutenda, mme hayupo, ameshaendaga. Wewe utamrudisheje mme arudi kwako? Miaka 8 yote alikuwa anapambana na tabia yako moja, ulishindwa kuelewa. Na wakati mwingine ulikuwa unamlaumu kwamba na wewe umezidi, wewe mwanaume ni mkoloni sana, wewe mwanaume unanionea sana, wewe mwanaume unaninyanyasa sana. Akakubali hicho cheo kila wakati, kila wakati. Ulikuwa unamvisha kwamba ni mkatili, ni muonevu, anakutesa, anakunyanyasa. Eti mwaka wa 9 unamwambia mume wako kwamba hapana, sasa hivi nimeelewa kwamba hapa nilikuwa nakosea, rudi tuanze upya. Hakuna mwanaume atakayerudi. Uzuri wanaume wanakuwaga na subira sana. Wanaume wengi tu wanakuwaga na subira. Anapambana, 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 anapambana. Lakini ikifika wakati akaona hapana, mtu anaamua huyu mwanamke siwezi. Hivi vitu mwage mnajifunza. Hata zamani hivi vitu sio kwamba vyote vilikuwa vinatokea for no reason. Kuna watu mna familia zenu huko vijijini. Kuna wajomba zenu, kuna baba zenu wadogo, walishaondoka kwa baba mkubwa miaka mingi, walishaoa bi mdogo wamehamia. Mimi nataka nikuulize swali, ina maana yule bi mdogo sio mwanamke kama mama mkubwa wenu? Mbona baba mkubwa wenu alishahama kwa mama mkubwa aingiagi kabisa? Walishakosana, walishindwana, mtu akaamua kuhama mazima, kaoa mke mwingine mdogo kahamia mazima, hataki kusikia habari za bi mkubwa. Kwa sababu amepitia hivyo vitu kwa miaka mingi, mtu ikafika mahali akaona hapana, siwezi kuendelea na huyu mtu. Ambao walikuwa wanafanya for no reason, walikuwa wanaendelea na wake zao wote. Lakini kuna watu familia zenu mnaziona kabisa kwa macho yenu. Mjomba wako toka alipohama kwa shangazi yako hajawahi kurudi. Alioa mwanamke mwingine, hakuwahi kurudi. Ba mkubwa wako toka alipoenda kuoa mwanamke mwingine hajawahi kurudi kwa mama mkubwa. Anakaga kule kule kwa bi mdogo, kule kule. Hivi nyinyi huwa mnawaza nini? Mnafikiri wanaume wanaanzaga tu kufanya hivyo vitu? Wanakuwaga na sababu. Mtu alishakaa miaka mingi akavumilia, akachoka, akaamua kuoa mke mwingine. Na wale ambao wanaoaga kwa matatizo ndio wao unakuta amehama mazima. Yaani pale kwenye nyumba ya mama mkubwa kama anakuja anakanyaga tu na kuondoka. Yaani kusalimia tu watoto kwa kuangalia na kuondoka. Wengine hawalali hata usingizi wakaumaliza pale siku moja. Yeye always yuko kule, always yuko kule. Hata wana ndugu mkiwa na shida mnaenda kule kwa mama mdogo. Mnaenda kwa mke wake mdogo. Hataki muende kwa mke mkubwa kwa sababu yalishamshinda pale, yeye anahesabia sio familia yake. Kwa hiyo mimi nawaambia tu ukweli, kabla matokeo mabaya hayajaja kwenye ndoa zenu, jichunguzeni. Kaeni chini muwaze, kaeni chini mjiulize. Tokeni huko kwenye hizo lawama. Siku unapokuja kuanza kukubali ukweli wako, utakuwa umechelewa, mwanaume ameenda. Mimi wengi sana wameshanifuata, sasa unamwambia nitakusaidia nini mume ameshaondoka? Kila siku tunapoongea mnakazana, unatetea wanaume, unatetea wanaume. Siku ukija kujua mimi ninachokifanya, wakati umeshaipoteza hiyo ndoa, haiwezi kuwepo tena. Ogopa sana unapoona wanaume wanaunga mkono kitu. Sio kwamba wanaunga kwa sababu wanatetewa, wanaunga kwa sababu huo ndio ukweli wenyewe sasa.
Ndio kitu ambacho wanaume wengi wanatamani kukipitia kwenye maisha yao. Mimi nadhani baadhi ya wanawake mngekuwaga mnaangalia komenti za wanaume na kujifunza, kuna vitu vingi sana mngebadilika kwamba aha, kumbe wanaume ndio wanavyopenda, kwa sababu unaona kabisa wengi wanakubaliana nacho. Ingelikuwa wanapingana, ungesema hiki kitu bado kina utata. Wanaume wote wanaonyesha hichi ndio kitu wanachokipenda, mngefuata tu. Sasa unavyokuja kunitafuta mimi wakati ndoa yako imefika mwisho, cha kukusaidia na kuwa sina. Na wengi huwa wananifikia mimi kwa sababu waume zao huwa wanafanya jitihada sasa hivi tu, kwamba kila wakati anamuonyesha mke wangu sikiliza hiki, mke wangu sikiliza hiki, mtu anakataa. Mwisho wa siku anaanza kusema dada alikuwa anazisikilizisha lakini nilikuwa sielewi, sasa hivi nimeelewa. Ukielewa mume hayupo itakusaidia nini? Wanawake, jifunzeni kuziona thamani za wanaume wakiwa hai. Sasa hivi wanapumua, sasa hivi bado wanaishi. Mpe heshima yake, muonyeshe umuhimu wake, mthamini, mshukuru. Kabla mwanaume hajaamua kwenda kwa mwanamke mwingine, muonyeshe umuhimu wake. Badilika, kaa chini na wewe, kubali changamoto zako, tengeneza, kwa sababu mume akishaondoka hapo ndani hakuna chochote utakachobadilisha. Tutoke huku kwenye upande wa kuwa wahanga, tukae tu kama binadamu wa kawaida ambao tunaweza kujichunguza, tujiweke kwenye mzani na sisi tujipime. Hayo masuala ya kuwa unakaa kama mhanga, siku unayokuja kushtuka kwamba ulikuwa ni ujinga na upumbavu, mimi nakuhakikishia utakuwa umechelewa. Wanaume nao wana thamani, wanaume nao wana maana kubwa sana. Wanaume nao kuna vitu vya muhimu wanavyovifanya kwenye maisha yao, kwenye maisha yetu, tukiachana na hii picha tunayowatazama. Kwa hiyo kama tutaendelea kuwatazama kwenye picha hii, wengi sana ndoa zenu zitapotea.